Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari ule wa 12 na ule wa 13. Biblia inasema katika mstari wa 12 ya kwamba ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mstari wa 13, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Bwana asifiwe. Mbona mwitikii? Bwana asifiwe.
Amen.
Narudia tena. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mstari wa 13, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Haleluya.
Amen.
Twende taratibu na ninamwamini Mungu ya kwamba utanielewa. Tunaposema sisi ni wanafunzi wa Yesu na tunaposema sisi ni Wakristo, maana yake tunasema sisi ni mali ya Kristo. Maana yake maisha yetu kama Wakristo, role model wetu wa kwanza anapaswa kuwa Kristo. Na Yesu anasema tujifunze kutoka kwake. Mimi ninaamini yote yaliyokuwa yameandikwa kwenye maandiko yalikuwa yameandikwa ili uyasome. Baada ya kuyasoma uchukue mambo ya kujifunza kutokea kwenye yale maandiko. Unaposoma maandiko hasa yanayomzungumzia Yesu, usisome kama hadithi, yasome yawe ni maisha yako. Kama Biblia inasema Yesu akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu, hakikisha leo mikesha inakuwa maisha yako. Lakini kitu ambacho tunakiona kutokea hapa, Biblia inasema Yesu alikesha usiku kucha. Baada ya kukesha usiku kucha, ilipofika mchana akachagua watu 12 wa kuambatana naye katika huduma yake. Kwa hiyo principle ya watoto wa Mungu ambao wanamwamini Yesu Kristo na wanategemea kwenda mbinguni, kabla hujachagua watu wa kuambatana nao, kabla hujachagua watu wa kushikamana nao kwenye maisha yako, jambo la kwanza ni lazima uombe. Jambo la kwanza ni lazima uombe. Jambo la kwanza ni lazima uombe. Kabla hujachagua watu wa kuambatana nao kwenye maisha yako, kabla hujachagua watu wa kushikamana nao kwenye maisha yako, kabla hujachagua watu ambao utawapa moyo wako, jambo la kwanza lazima uombe. Yesu alikuwa ni mtoto wa Mungu na alitoka mbinguni. Kabla hajachagua watu wa kuambatana naye, aliomba usiku kucha. Mimi na wewe Mnyakyusa ni nani ambaye tunataka kuambatana na mtu kabla tujaomba? Huyu mwomba alitoka mbinguni, lakini kabla hajachagua watu wa kuambatana naye aliomba. Kwa hiyo ili upate watu wa kuambatana nao kwenye maisha yako, jambo la kwanza lazima uombe. Kuna aina fulani ya watu wakija kwenye maisha yako wanaua ndoto zako. Kuna aina ya watu wakija kwenye maisha yako, wakishakuja tu kwenye maisha yako wanakuta maisha yako hayaeleweki. Sasa ni Bwana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, huu ni wakati ambao Mungu alikuwa anamuita Abraham. Wakati Mungu anamuita Abraham, jambo la kwanza ambalo Mungu alimwambia Abraham, Mungu alimwambia Abraham, toka katikati ya jamaa, ndugu zako na baba yako. Kuna wakati Mungu anapotaka kuanzisha mwanzo mpya kwenye maisha yako, jambo la kwanza ambalo Mungu atalifanya, Mungu atakutoa katikati ya watu ambao umewazoea, watu ambao wamekuwa ni sehemu ya maisha yako. Unajua wakati mwingine mafanikio yamefungwa, hebu nisikilize. Wakati mwingine mafanikio yamefungwa ndani ya kubadilisha eneo, si ndio? Unajua ukizaliwa Mbeya, ukasoma Orebo Mbeya, ukasoma Advance Mbeya, ukasoma chuo Mbeya, unaweza hapa Mbeya kukawa na fursa nyingi kwa sababu ni mzaliwa hapa hapa ukawa ukiona fursa. That's why ndio maana sometimes watu tunawashauri watu kwamba usiishie kukaa Mbeya, uendage hata Dar es Salaam. Unapoenda Dar es Salaam mtu unaanza kuona fursa mpya, si ndio? Ni kweli sisi tumesoma hapa Mbeya, kila kitu hapa Mbeya, lakini sitegemee kwamba tutabaki hapa hapa Mbeya, kuna saa tutaondoka. Mungu anapotaka kumbariki Ibrahim na Mungu anapotaka kuanza safari mpya na Ibrahim, jambo la kwanza ambalo Mungu alimwambia Ibrahim, Mungu alimwambia Ibrahim, toka katikati ya jamaa ndugu zako na baba yako. Ibrahim anapoondoka hakutaka kuondoka peke yake, aliondoka na Lutu. Kuna wakati Mungu anakuja anakupa maelekezo kwa ajili ya mwaka 2024. Mungu anakuambia mwanangu, nataka kukubariki. Mungu anakuambia nataka kukuinua, nataka kuanzisha mwanzo mpya kwenye maisha yako. Mungu anakuambia achana na watu hao, anza katika mfumo mpya ambao mimi nitakupa. Unamwambia Mungu, wote hawa mimi nitawaacha, lakini huyu siwezi kumwacha. Inawezekana Ibrahim akamwambia Mungu, baba na mama nitawaacha, ndugu wengine nitawaacha, lakini Lutu siwezi nikamwacha. Ibrahim akaondoka pamoja na Lutu. Ibrahim alipoondoka pamoja na Lutu, nini kinatokea? Kimsingi Lutu hakuwa na baraka yoyote juu yake. Aliyekuwa amebarikiwa alikuwa ni Ibrahim. Kitendo cha Lutu kukaa karibu na Ibrahim, baraka zilizokuwa juu ya Ibrahim zikaanza kuhamia kwa Lutu. Neema ya mafanikio.
Iliyokuwa juu ya Ibrahim ikaanza kuhamia kwa Lutu. Kuna watu unapoambatana nao kwenye maisha yako, wanapokuwa sehemu ya maisha yako, baraka ambayo Mungu ameweka juu yao inaanza kuhamia kwako. Mafanikio ambayo Mungu ameweka juu yao yanaanza kuhamia juu yako. Ndio maana ukiona mtu yeyote ana kitu cha kimungu, usimpinge, usimpinge, usimpige vita, usishindane naye. Njia mojawapo ya kupata neema ambayo kwa mtu kufanya ni kujifunza kunyenyekea. Kawaida, kumbe ndani yake amebeba roho ya uharibifu. Kuna watu juu yao wamebeba uvuli wa mauti. Ngoja nikwambie, kuna matatizo mengine leo unayo sio kwa sababu Mungu anataka uwe nayo, kwa sababu ya aina ya watu unakutana nao. Wakati niko leo nilikuwa napenda sana kufanya deliverance. Kuna kabinti kalikuwa kakija kila nikikaombea kanadondoka mapepo. Kanafunguliwa. Kakifunguliwa kanakuja kinakuja, akaombea kanadondoka mapepo. Nikasema huu ni mchezo jamani. Inakuwaje kila siku kanadondoka tu pepo moja? Nikabidi niende kukaa magotini nimuulize Mungu, kwa nini huyu binti kila siku anadondoka? Mungu ananiambia kitu kimoja. Aliniambia shida sio binti, shida ni rafiki yake. Yule rafiki yake alikuwa na majini mama. Nikimwombea tu akifunguliwa, akienda kukutana na rafiki yake, majini yaliyokuwa kwa rafiki yake yanamfuata. Mungu akaniambia ukitaka afunguliwe, hakikisha una disconnect. Nilipo disconnect ya binti akaanza kudondoka. Leo kuna mambo unapitia, kuna mambo yako sawa kwenye maisha yako, sio kwa sababu yalikuwa kwa hivyo, ni kwa sababu kuna aina ya watu fulani umeambatana nao ambao ndani yao wamebeba uvuli wa mauti. Sasa nini kinatokea? Kuna watu unaweza ukakaa nao na mkawa mnafanikiwa, lakini si mpango wa Mungu wewe na wao mkae pamoja. Ibrahim alikuwa anakaa na Lutu, lakini haukuwa mpango wa Mungu Ibrahim na Lutu wakae pamoja. Ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Baadaye Mungu anapoona penzi linazidi kuwa kubwa kati ya Ibrahim na Lutu, nini kinatokea? Biblia inasema ghafla ukatokea ugomvi. Ulipotokea ugomvi, ule ugomvi ni Mungu mwenyewe aliruhusu. Ulikuwa ni ugomvi kati ya wafugaji wa Ibrahim na wafugaji wa Lutu. Ule ugomvi ulipokuwa umetokea, Ibrahim alikuwa anampenda Lutu, akamwambia mkwe wangu njoo. Ni kweli nilikuwa nakupenda, lakini hapa napoona hatutaenda sawa. Chagua unapokwenda na mimi nitakwenda mahali pengine. Lutu akatazama bonde ya Sodoma na Gomora. Alipotazama bonde ya Sodoma na Gomora akasema mimi nitaelekea upande huu. Ibrahim akasema it is okay, nenda. Siku Lutu anapoondoka kwenye maisha ya Ibrahim, Mungu anamwambia Ibrahim, nyanyua macho yako, nchi yote hii nimekupa wewe. Mungu hakuwahi kumwambia haya maneno Ibrahim mpaka siku Lutu ameondoka kwenye maisha yake. Maanake Lutu alikuwa ni kizuizi cha Ibrahim kusikia sauti ya Mungu. Kuna watu wanapokuja kwenye maisha yako wanakuwa ni kizuizi cha wewe kusikia sauti ya Mungu, wanasababisha usikivu ndani yako ukaondoka. Na hao watu siku tu wanapoondoka kwenye maisha yako, ndio saa ambayo macho yako na masikio yako ya ndani yanaanza kufunguka. Ngoja nikwambie jambo hili. Inawezekana kuna mtu unampenda, unasema kwa kweli huyu ndio rafiki yangu, mimi nitaishi naye, mimi nitakufa naye. Lakini saa Mungu ikifika ya kuachia watu, jifunze tu kuachia. Mwambie Juma, mwambie John, ni kweli nilikuwa nakupenda, ni kweli tulikula pamoja sambusa, tulikula pamoja kababu, ni kweli tulienda wote Matema Bichi, lakini saa ya mimi na wewe kutengana imefika. Nenda upande wako na mimi niende upande wangu. Ngoja nikwambie, Mungu atembei na watu ambao warembo warembo. Mungu anatembea na watu ambao wanaweza kufanya maamuzi magumu. Ni kweli kuna watu unaweza kuwa unawapenda, unaweza kuwa unawapa nafasi kubwa ndani ya moyo wako, lakini saa ya Mungu ikifika, jifunze kuachia. Saa ya wewe kwenda Kanaani inapofika, mwambie ni kweli Farao, tuliishi pamoja kwa muda mrefu, lakini saa hii ninaielekea Kanaani yangu. Farao baki nyuma, acha mimi nielekee Kanaani. Katika swala la kumtumikia Mungu lazima ujifunze kufanya maamuzi magumu. Ndio maana Yesu anasema anayependa kunipenda mimi sharti ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake anifuate. Kuna wakati lazima ufanye maamuzi magumu yatakayokuumiza, lakini huko ndipo ambapo kuna usalama wako. Siku Lutu ameondoka tu, ndio siku ambayo macho ya Ibrahim yanafunguliwa. Masikio ya Ibrahim yanafunguliwa, anaanza kumsikia Mungu. Kuna watu unawapenda, kuna watu unawapa nafasi kubwa, lakini ndio sababu ya wewe kutokusikia sauti ya Mungu, ndio sababu ya wewe kubaki hapo hapo ulipo. Unaweza ukakuta kila siku unakuja kwenye ibada unaokoka, tunakuongoza sala ya toba. Tukikuongoza sala ya toba unasema amen. Kesho, kesho kutwa, Jumapili ijayo tena unakuja unaokoka. Tunasema nini? Unatoka zako, tumekuongoza sala ya toba tusije hapa. Unaenda kwa marafiki zako ambao ni wauni. Unamwambia mwanangu nimeokoka, wanakuambia wewe, huu wokovu umeokoka wewe. Tunagoma siku tatu. Na sikiliza, hauwezi ukachukua mkaa wenye moto ukaweka katikati ya mikaa mibichi ukategemea ile mikaa mibichi itawaka, si ndio? Umetoka na moto wa wokovu unaenda kukaa katikati ya mikaa mibichi, lazima tuwe kuzima.
Unakaa nao siku mbili tatu, matusi matusi matusi, unajikuta umesharudi nyuma, umeanza kuongea tena habari ambazo hazieleweki. Hujawahi kusoma kile kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza? Ni kamstari ambako ni kepesi sana. Isaya anasema hivi, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nami nalimuona Bwana. Mfalme Uzia alikuwa ni mjomba wake Isaya. Siku za mfalme Uzia Isaya hakuwahi kumuona Bwana, lakini siku mfalme Uzia alipoondoka tu Isaya alimuona Bwana. Kwa lugha nyingine, mfalme Uzia alikuwa kizuizi cha Isaya kumuona. Cha ajabu, Isaya akiwa amemwona Bwana anasemaje? Anasema ole wangu mimi mtu mwenye midomo michafu. Hii unajua mambo mengine mwe mnasoma kwa kutafakari. Huyu Isaya ametabiri sura ya kwanza, ametabiri sura ya pili, ametabiri sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano, sura ya sita. Anasema ole wangu mimi mtu mwenye midomo michafu, kwamba Mungu huwa anawatumia hata watu wenye midomo michafu. Ngoja nikwambie, usiogope kumtumikia Mungu kwa sababu ya madhaifu yako. Mungu huwa hatumii vitu vilivyokamilika. Mungu huwa anatumia vitu vyenye madhaifu. Mungu akuumba udhaifu, udhaifu ni matokeo ya dhambi, lakini Mungu huwa anatumia udhaifu ili kuikamilisha neema yake. Hebu ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa wale ambao mnafuatilia sasa hizi watumishi wa Mungu ambao wanatembea na nguvu za Mungu, mkifuatilia vizuri mtagundua watumishi wa Mungu wanaotembea na Mungu sasa hivi wanatokea Afrika. Unajua ni kwa sababu gani? Ngoja niwaambie. Wazungu ni watu wanaoamini sana katika teknolojia. Siku moja nilikuwa naona mtumishi mmoja wa Mungu alienda kule Marekani. Huyu mtumishi wa Mungu anahubiri, wakati anahubiri watu walikuwa wanatafuta mabigiji. Si unajua dharau ya kwanza kwa Mungu anadharau Mungu. Sasa akasema labda nifanye muujiza wa muamini Mungu wangu. Akamwita mtu mmoja, yule mtu mkono wake mmoja ulikuwa ni mrefu, mwingine ni mfupi. Akasema unaamini naweza nikakuombea hii mikono ikakaa sawa? Akasema ndio ninaamini. Akaomba. Wakati anaomba ule mkono ulianza ukarefuka ukarefuka ikawa sawa. Ilipokuwa sawa, kwa ule muujiza nilitegemea watu wapige makofi, watu washangilie, lakini unakuta watu tu wamekaa hivi, wala hawapati shida. Unajua kwa sababu gani? Ni watu ambao wanaamini sana katika teknolojia, kwamba hata kwa teknolojia ni jambo limefanyika. Ila muujiza huu ungefanyika Afrika, nakwambia watu wengi waliokoka Afrika. Sasa sikiliza, Afrika ni bara ambalo limedharauliwa, ni bara ambalo limeonekana ni bara la giza, ni bara la wapumbavu, ni bara la watu ambao hawajielewi. Sasa sikiliza, Biblia inasema Mungu amevichagua vitu vinyonge vya dunia hii ili aviaibishe ulimwengu. Ndio maana unaona watumishi wa Mungu wenye nguvu zaidi wanatokea wapi? Afrika. Kwa hiyo Mungu hatumia watu ambao wako perfect, Mungu anatumia watu ambao wana madhaifu. Usiogope kumtumikia Mungu ati kwa sababu una madhaifu. Wewe tu jifunze kwenda mbele za Mungu na kujiweka wazi kwamba Mungu, mimi na dhaifu hili na hili na hili. Yeye huwa anaachilia neema yake, neema yake inatukamilisha. Bwana asifiwe. Sasa nini kinatokea? Isaya akiwa amemwona Bwana asema, ole wangu mimi mtu mwenye midomo michafu. Kuna watu mkikaa nao mnaanza kuhalalisha dhambi. Dhambi mnaanza kuzipaka rangi kwamba hii ni dhambi, hii sio dhambi, hii ni dhambi, hii sio dhambi, hii ni dhambi, sio dhambi. Kama ni wadada, naweza mkakaa mkawa mnafanya usengenyaji, tena wapendwa, mnasaidiana ya kufanya umbea. Nasema tumuombee, tumuombee, sio kama unataka mmuombee, nataka tumpeleke umbea. Kuna watu ukikaa nao stori zenu, stori za mademu, stori za wadada, mkikaa nao mkiwa mnaongea habari za wadada, mnajitia moyo kwamba hata kwenye Biblia yako. Lakini siku hao watu wakishaondoka kwenye maisha yako, hao watu Mungu akishaondoa, naanza kugundua ile eneo nilikuwa na Mungu. Isaya alikuwa ni kizuizi, Uzia alikuwa ni kizuizi cha Isaya kumwona Bwana. Siku Uzia anapoondoka tu ndipo ambapo macho ya Isaya yanafunguliwa, anamwona Bwana. Ngoja nikwambie, kuna watu wanaitwa kina Yona. Hao wakina Yona wakija kwenye maisha yako, hata kama maisha yako yalikuwa sawa, kitendo tu cha kuingia kwenye maisha yako, maisha yako yanaanza kuyumba. Yona alipoingia kwenye merikebu, merikebu nzima ilianza kuyumba. Kuna watu ukiwakaribisha kwenye maisha yako, kama ulikuwa na huduma nzuri, ulikuwa na kipawa kizuri, ulikuwa na utumishi mzuri, Mungu alikuwa amekupaka mafuta, unaona mambo yanayumba. Sasa kitakachokuchujia wakina Yona na kitakachokuondolea ni maombi. Bwana asifiwe. Usiambatane naye. Nakumbuka wakati fulani nilikutana na kijana mmoja ni mwinjilisti, na mimi kiukweli nikionaga mtu ana huduma huwa ninamappreciate sana. Nilipokutana na huyu kijana tukawa tunaelekea kwenye uchaguzi. Ulikuwa ni uchaguzi huko Kwata. Sasa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, yule kijana alikuwa na mafuta of course, hakupata hata nafasi moja. Sasa alipokuwa hajapata nafasi, uchaguzi ukawa umeisha. Mimi nikawa namuuliza Mungu, ni kwa nini Mungu akaniambia nyamaza? Mimi na sababu naye. Nikajifanya ni baba huruma.
Kuna kiongozi mmoja akawa analeta uzembe uzembe, nikamuondoa, nikamvuta, nikamwambia kaa kwenye uongozi. Yule kijana alipokaa pale aligeuka kuwa mwiba kwangu. Unajua alikuwa mwiba. Kila ninachokifanya anakikosoa. Kila ninachokifanya anakikosoa. Mwezi wa 10 nikawa nasikia kwamba akawa ameandaa kikao. Kwenye kile kikao akawa anaeleza kwamba mimi nilileta wokovu wa kisasa, nilifanya hiki, akaeleza machafu mengi kuhusu mimi. Nikawa nimeumia niliposikia yale maneno, nikaenda magotini. Lakini baba akaniambia haya umetafuta mwenyewe, mimi nilikwambia usijifanye una macho kuliko pambana nayo. Mungu akikwambia jambo alafu ukajifanya unaelewa kuliko yeye, hilo jambo utapambana nalo mpaka mwisho. Mungu akikwambia mwanangu huyu niona, akija kwenye maisha yako atafanya mahitaji yako yumbe. Hata kama unampenda, hata kama kwa nje ana muonekano mzuri kwa kiwango yako, wewe mwache. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja niwaambie, maombi ni chujio bora linaweza likakuchujia watu. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako watakwambia tumependa huduma yako, tunatamani kuambatana na wewe, lakini ndani yao wamebeba uharibifu. Kama utakuwa mtu wa maombi, utaambatana nao na mwisho siku watakuharibu. Binti watakutana nao wanasema, wewe ndio mke wangu. Ndio mwewe ni mtumishi wa Mungu jamani. Akasema wewe maombi hata moto unatoka mdomoni. Ni yeye. Ukafika ndani akawa ni pepo ambayo kama huduma yako. Kijana wa kiume anaweza kaja binti kwa muonekano wa nje ni mzuri, anaimba praise, akianza kuimba kanisa zima inatoa machozi, lakini siku ukimweka ndani unashangaa utumishi wako umefia pale pale. Ndio maana lazima ujifunze kuomba, hata kama kwa nje mtu ana muonekano mzuri kwa kiwango gani, hata kama kwa nje mtu ana mappreciate kwa kiwango gani, usiambatane naye kabla hujaomba. Yesu angeweza tu kuchagua mtu yeyote, lakini ilibidi aombe masaa 12 ili apate watu sahihi wa kuambatana nao. Ngoja nikwambie, kama utaomba utapata watu watakao kuvuruga. Mimi siku hizi nimekuwa nasikia story, yaani wapendwa wanatapeliwa. Yaani mpendwa na kweli unatapeliwa. Hapa tulikuwa na kijana mmoja alikuwa ni MC anaitwa Faris. Sasa siku moja alikuwa ananisimulia jambo. Kwa kweli nilicheka sana. Ambia mtumishi hapa mjini lazima uishi kwa hesabu. Kaambia kwa sababu gani? Ya mtumishi huwezi kaamini. Siku moja tulikuwa kambi, akasema nimetoka kununua nguo. Sema nimenunua nguo, nimejaza begi, nimenunua na simu mpya, simu ya thamani. Anasema tulikuwa tuko wawili. Anasema sasa wakati tumenunua vile vitu tunaondoka, tunataka kupanda bajaji inayoelekea Mabatini, tukakutana na jamaa mmoja. Huyu jamaa anitambulisha kama ni Msukuma, anatokea Chunya. Eti huyu jamaa mchafu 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 mchafu. Alipowaona akawasalimia kwa heshima, kaambia jamani, ndugu zangu, samanini, mimi natoka kule Chunya, nimekuja hapa mjini, nimeambiwa kuna hospitali inaitwa Upendo, nimeagizwa niletee mama yangu dawa. Hiyo hospitali inaitwa Upendo, jamani, mimi sijui, naomba mnielekeze. Sasa ndugu zangu wakawa mbona hiyo hospitali sisi hatufahamu? Akasema basi nyie nisogezeni tu Soweto, mimi nikifika kule Soweto, na unajua navutia huruma sasa, mimi nisogezeni tu Soweto, nikifika kule Soweto mimi nitajua nafanyaje. Wapendwa katika Bwana, akaanza kumsogeza Soweto. Wakati wanamsogeza Soweto, wakati ile wanapita, wakutana na bwana mwingine msafi. Sasa huyu bwana msafi, huyu Msukuma akamsimamisha yule bwana msafi. Ndugu yangu samahani, nina shida kidogo. Yule bwana msafi akaanza, mimi ndo matapeli, ndio kutaka matapeli hivi na hivi. Nikamwambia bwana, usimhukumu mtu kabla hujampa nafasi ya kumsikia. Naomba nisikilize. Yule bwana msafi akasogea akasema nini? Nikamwambia nimeagizwa kwamba kuna hospitali inaitwa Upendo ipo hapa mjini, nimeagizwa niletee mama yangu dawa. Huyu bwana msafi akauliza, hiyo dawa iko wapi? Eti yule Msukuma akaingiza mkono mfukoni akatoa dhahabu. Alipotoa dhahabu, hao ndugu zangu wakashtuka, wakisema dhahabu. Yule bwana msafi akawaita wao ndugu zangu, yule mtumishi akamwambia sikilizeni, ile dhahabu kwa kuipima tu kwa macho tukienda kuuza tutapata milioni 5. Tukipata milioni 5, akamwambia rafiki yangu wa kwanza Francis, wewe utachukua milioni 1, wewe utachukua milioni 1, mimi nitachukua milioni 2. Kuna wakati watumishi wa Mungu wanaingia kwenye majaribu na mitego ya fedha. Sasa huyu mtumishi, sasa tutatubu baadaye. Akasema kweli, milioni 1 ya chafu, hiyo milioni 1 lazima tuipate. Wameshaanza kupigia na hesabu. Wakarudi kwa yule bwana, akamwambia sasa sisi hii sio dawa kama ilivyokuambia, hii ni dhahabu. Tunaenda kuuza 500,000, tutakupa 200,000, tutachukua 300,000. Eti Msukuma ajifanya haijui chochote. Eti kumbe ni dhahabu, hata mimi sielewi. Basi nyie mkauze, niletee tu hiyo 200,000. Sasa wakamwambia sisi ngoja tukauze tukukute hapa. Akasema sasa mimi nitawaamini.
Siwajui. Ambia niacheni vitu vyenu. Yule bwana msafi yeye akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu zake mbili, akatoa na kama laki kadhaa akampa. Kaambia ndugu zangu toeni vyote, toeni na nyinyi. Ndugu zangu wakatoa mabegi, wakatoa simu, kama sadaka kutoka sadaka kujimaliza, siku na madhabahu sadaka kujimaliza. Wakatoa vyote walivyonavyo, wamevipeleka msalabani. Safari ikaanza. Saa kwanza, saa pili, from nowhere yule bwana akawapotea. Alipopotea wanagundua kwamba wale watu ni matapeli. Wanakuja kurudi kwa yule bwana wa kwanza, hawakukuta. Kwa hiyo wakarudi nyumbani, wako mikono mitupu, simu zimeibiwa, nguo alizonunua zimeibiwa, fedha zote hawana mfukoni. Lakini unajiuliza, hao watu wangekuwa wanaomba, lazima Roho Mtakatifu angeweka kiashiria fulani ndani yao kwamba hapa kuna mapigo. Hata mimi siku moja nakumbuka 2017, 2016 ile ni wakati kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha Magufuli. Magufuli mkazo wake na msisitizo wake mkubwa ulikuwa ni kwa habari ya kazi, si ndio? Kwetu ni kule Mabatini. Sasa akawa amekuta kijana mmoja amevaa suti kwa smart, amefika pale kwenye kaka chini kando kupiga piga. Nyama dogo na shangaa shangaa nini? Anambia sasa mbona kupiga piga? Akasema sikilizeni. Hiki ni kipindi cha kazi, mnakuaje saa 5 hapa mnazubazuba tu. Kaambia sasa tuna kazi ya kufanya brother. Ya sasa sikilizeni. Sasa nakuambia. Ndio unajua sisi ambao ni matajiri tumefanikiwa. Lazima tujifunze kwa support nyinyi ambao ni maskini. Kwanza huko Mabatini mabati yote yana kutu. Sasa mtu akisema na yeye inabidi kusema ndio baba, ndio. Sasa najisikia kwa support hapa. Natamani kumpa kila mtu 30 30. Ilikuwa kama 6 7 hivi. Najisikia kila mtu kumpa 30 30. Sasa siwezi niko hapa tu bure. Na nyumba yangu nimejenga kule forest mpya. Ninataka hii nyumba yangu muende mkanisaidie kufanya tu usafi alafu nitawapa 30 30. Tumefikia 30 huko ndani tumefurahi. Akasema twendeni kwenye kazi. Wakati tunaenda kwenye kazi tukapita kwenye mgahawa fulani wa kisasa huko pale Meta. Akasema kwanza mnaonekana mna njaa nyinyi. Hebu twendeni kwenye mgahawa mkale. Tumefika kwenye ule mgahawa, akamwambia rafiki yangu wa kwanza agiza. Akaagiza chips. Akasema hicho shamba, akasema mpe mishikaki, mpe nyama, akamwagiza vitu kama 10,000 na hapa. Nikamwambia hii haihusiani na malipo. Hii ni nje ya malipo, mimi najitolea tu. Aliposema vile wakaagiza rafiki zangu, mimi nikawa nimemusha. Huku ndani nikaanza kukosa amani. Akaambia naye bwana mdogo agiza. Akamwambia kaka, mimi nimeshiba. Rafiki zangu wakasema wewe umeshiba wewe. Kwa sababu hawaamini, wanajua mimi ni mpenda kula, lakini siku ile sielewi. Huku ndani najisikia kukosa amani. Ambia sasa kwa sababu unataka kula, rudi Mabatini. Kuna mtu mmoja utamkuta mahali, huyu mtu utaongea naye, nimempa maagizo akupe funguo. Nikaona rudi Mabatini. Wakati narudi Mabatini naendelea kukosa amani, nimefika kwenye ile eneo simkuti yule mtu. Kwa hiyo ikabidi nipandishe nirudi tena kule haraka. Nimefika kule nakuta rafiki zangu na maisha kula, na mramba, na nimefia hivi, nimepanga nini nini. Sasa yule bwana sijamkuta. Kaambia alikuwa wapi? Akasema sasa huyu bwana alikuwa na laini nyingi za simu. Ametuazima simu zetu. Alisema yeye akatoe. Simu zenu wote, wote saba, sawa. Sala kwanza limeisha. Bwana sala pili. Kaambia nenda kaulize pale kama amelipa. Pale mgawani hapo hajalipwa. Pungua pale. Lakini kilichoniponya ni maombi. Kuna watu wanaweza wakaja kwa jinsi ya nje ni wazuri, kwa jinsi ya nje wanafaa, lakini ndani yao wakawa ni destiny killer. Watu ambao wamekuja kuiharibu kesho yako, watu ambao wamekuja kuharibu utumishi wako. Kama hutakuwa muombaji, watu watakuja na watafanikiwa kwenye maisha yako ambao wamekuja kwenye maisha yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu, una mafuta, una upako. Kuna watu juu yao wana roho za Yezebeli, wametoka kina Delila. Unakuta ni mtumishi unahubiri vizuri madhabahuni, kabidi kutoka kuhubiri kanakuletea maziwa, kanakuletea chapati, kanakuletea juisi. Nasema kwa kweli napendwa, kwa kweli napendwa. Ukitaka kuhubiri kanakuambia ndani, kanakuanza tena wengi wanakujaga kwa swala dokta. Nataka kuwa dokta, nataka kuwa dokta. Nasema kwa kweli upako wa Bwana wa dokta. Hey. Siku ukifungua tu moyo wako ukakubali kuingia nao kwenye mahusiano, unakuta maono ya kimbingu ambayo Mungu aliweka juu yako yanafia pale pale. Tena wakina Delila ni wabaya sana, wanajua mabembelezo, wakikuweka kwenye mapaja yao unajikuta unatapika vyote, unatapika vyote, unatapika vyote. Utawajuaje wakina Delila? Ni lazima uwe ni mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Wangapi ufahamu kwamba duniani kuna uzao wa aina mbili? Kuna uzao wa watu wa Mungu, lakini pia kuna uzao wa giza.
Sikiliza nikwambie, Mungu anapomchagua mtumishi wake huwa anamchagua tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Lakini pia shetani anapowachagua watumishi wake huwa anawachagua tangu wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Utasema nimekuwaje? Mama yoyote akiwa anatafuta mtoto, huyu mama akawa anaomba kwa muda mrefu, huyu mtoto atakayepita kwenye tumbo atake asitake atakuwa mtumishi wa Mungu, si ndio? Sasa mama huyo huyo akitafuta mtoto anaenda kwa mganga, mganga anampa dawa. Baada ya kumpa dawa, yule mama baadaye anakuja anapata mimba, mtoto anazaliwa. Hivi unafikiri yule mtoto anakuwa ni mtoto wa kimungu? Yule ni mtoto ambaye anakuja duniani akiwa na combination ya kibinadamu na kipepo. Ndio maana kuna watu wameishi wakiwa chapa ya kwenda motoni, hata ulilie vipi ya kutolewa. Na mara nyingi watu wa namna hiyo wanakuja wanakuwa wamekuja specific kwa ajili ya kuwa kusudi la Mungu na maisha yao. Hao watu ukishaambatana nao tu, hao watu ukishawapa nafasi tu kwenye maisha yao, na kila kitu kimefia pale pale. Ndio maana mtego mkubwa ambao shetani anatumiaga kuadhibu vijana watumishi ni kwenye eneo la kuoa na kuolewa. Wewe angalia watumishi wengi wa Mungu hapa wametukwamia. Unakuta kijana kabla hajaoa alikuwa fire, alikuwa akihubiri mapepo yanalipuka. Sasa tu ameoa, utumishi umepoa, umepoa, umepoa mpaka amekufa tangu yeye. Ukutana na mbia gari, mambo mengi sasa hizi. Unajua mimi sasa nimeoa, kwa hiyo nina watoto watatu. Kama na watoto watatu nitafanya utumishi, watoto wanakuwa saa 10 ndio utumishi ushakufa ndugu yake. Bwana asifiwe. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu, nafikiri kama nataka anafuata mimi singependa kumtaja jina. Mungu baada ya kumaliza chuo, Mungu alimpa wito wa kwenda kusomea uchungaji na kuwa mchungaji moja kwa moja. So akaenda kusomea uchungaji, kwenda kusomea uchungaji na makanisa ya Kipentekoste. Kaambia mtumishi, sasa kabla hujaingia kazini lazima ufanyaje? Uoe. Tunasemaga tunaoa ili kutunza ushuhuda, si ndio? Yeah, kama unaweza ukaenda kukubali kwa sababu hujaoa. Kwa hiyo ni muhimu Mungu akupa nafasi ya kuoa mapema, kuoa mapema jamani, si ndio? Mambo mengine atajiendekea huko huko ndani. Sasa baadaye kweli akamwona binti moja alikuwa anaimba praise pale, akasema huyu atafaa kuwa mke wangu. Yule binti akam approach, na watumishi wana style zao za ku approach watu. Nilikuwa katika maombi ya siku 3 kaa. Nilipokuwa katika yale maombi nilikuona umevaa shela na mimi nilijiona nimevaa suti, sielewi tafsiri ya maono haya, tuendelee kumwomba Bwana. Binti akasema hamna shida bwana, fanya haraka unioe. Wakalipa mali. Alipolipa mali, huyu mtumishi ni rafiki yangu sana wa karibu. Wiki mbili kabla, sio kabla ya harusi, wiki mbili kabla, akaniambia naomba tuombe. Na tulikuwa tunaitumia Luka 6:12. Kwa niambia tuombe Mungu atuchujie watu. Tukaomba, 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 tumemaliza yale maombi. Tumemaliza yale maombi, siku kadhaa baadaye binti anapiga simu, anaomba tu nani? Binti anambia mimi nimefikiria, nimeona uwezo ukanioa. Kwa nini? Anambia kwanza mimi binti nafanya kazi rufaa. Wewe umesema ukinioa unaenda kufungua kazi ya Mungu Dodoma. Ehe. Sasa utakuwa unanilisha nini? Mimi na duka langu, lakini pia ninafanya kazi hapo rufaa, mshahara wangu ni 800,000. Je, wewe utumishi wako utaweza kunipa mimi 800,000 kwa mwezi? Wakati mimi nakuja kukwambia nataka kukuoa, sasa ni maono yangu. Sasa kwa nini? Allah, usipige kelele. Nimesema huwezi ukanioa. Akaita wazee wa kanisa. Bwana ongeni naye binti, msimamo wake ni huwezi ukanioa. Najua shida ya kuyaweka mambo kwa official sana ni bora mambo mengine yakawa siri, yakikushinda uongee kimya kimya kuliko kaweka mambo public. Kijana kwenu hajajitambulisha, unapiga naye picha, mnajiposti, ile siku yakikushinda maandiko yanakuwa ni makubwa na mahangaiko yanakuwa ni makubwa wewe. Mambo mengine wewe yafanye tu kwa siri. Siku yakikushinda, unamaliza kimya kimya, kuumia mwenyewe. Sasa zile picha kila mtu alikuwa anazijua na kila mtu alikuwa anaziona. Wakamwita baba mchungaji. Binti akaweka mdomo, hawezi akanioa, nimekataa. Mtumishi wa Mungu kwa hili katika tangazo, jamani, hatuendelei tena. Watu ile taarifa tukaijaji lakini tukaachana nayo. Mtumishi wa Mungu akastruggle sana. Sijui ni mwaka jana mwaka juzi, Mungu akamsaidia akapata mke. Yule binti baada ya mwaka mmoja kutokea pale, tabia halisi zilizopo ndani yake zikaanza kufunuliwa. Huwezi ukaamini. Yule binti sasa hivi anakunywa mpaka pombe. Maanake Mungu aliona mapema kwamba mtumishi wangu akiingia tu hapo utumishi wake utavurugika. Mungu akaamua kutumia gharama ya maumivu yoyote ile amtoe mtumishi wake kutoka kwa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Alikuwa ni binti kuimba